Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tunaendelea kupeana update kuhusiana na watu wanaoitwa kwenye usaili katika Tume Huru ya Uchaguzi. Nafikiri niliwaambia kwamba zoezi lilianza mkoa wa Kigoma, likaenda Tabora, likaenda Katavi, likaenda sasa hivi kuanzia tarehe 5 itakuwa ni Geita pamoja na Kagera. Kwa bahati mbaya nimeshindwa kuyapata majina ya mkoa wa Geita, lakini Kagera nilishatoa. Sasa kwa taarifa nzuri iliyopo ni kwamba sasa baada ya Kagera na Geita unafuata mkoa wa Shinyanga pamoja na Mwanza. Sasa update zilizopo ni kwamba kuna tangazo la kuitwa kwenye usaili kwa watu wa mkoa wa Shinyanga, na naomba unisikilize vizuri, lakini pia nitakuja kukupa pia na watu walioitwa kwenye mkoa wa Mwanza. Iko hivi, anasema tafadhali rejea mada tajwa hapo juu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na mchakato wa kuboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani namba 2 ya mwaka 2024, kanuni ya 12 kifungu kidogo cha kwanza B mpaka F, na watangazia waombaji waliochaguliwa katika nafasi ya waandikishaji wasaidizi na waendeshaji vifaa vya biometric kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kufika kwenye maeneo ya vituo vya usaili kwenye tarehe iliyoainishwa kwenye tarehe iliyoainishwa saa 2 kamili asubuhi kwa ajili ya usaili nafasi walizochaguliwa. Ratiba ya mgawanyiko wa vituo vya usaili, orodha na orodha ya waombaji kulingana na vituo walivyochaguliwa imeainishwa hapo. Afisa huyu ni afisa mwandikishaji jimbo la Solwa. Sasa hii ni kwa upande wa Shinyanga. Sasa iko hivi, hapa kuna jedwali la pili ambalo linaonesha mgawanyiko, kwa maana ya anasema mgawanyiko wa vituo vya usaili kwa waandikishaji wasaidizi na waendesha vifaa biometric kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura 2024. Inaonesha kata, huku inaonesha namba, inaonesha kata, lakini idadi ya vituo inaonesha waendeshaji wa vifaa vya biometric watakuwa wangapi, waandishi wasaidizi watakuwa wangapi, eneo na siku ya usahili. Sawa? Na ukifuatilia utaona ili zoezi la usahili imeonekana kwenye hizi kata ya namba 1 itakuwa ni tarehe 4 Agasti na washiriki watakuwa ni hao, lakini kata namba 2 inaonyesha kwamba idadi itakuwa ni itafanyika Dida shule ya msingi na idadi iko hivyo, na ni nyingine utazifuatilia hapo. Kama utoelewa unaweza ukaniuliza kwenye comment. Sasa yafuatayo hapa kama kawaida ni orodha ya wanaoitwa kwenye usaili kwenye nafasi za waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kumbuka hili zoezi ni kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Sasa kumbuka mkoa wa Shinyanga una wilaya halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kutulia, tutaweza kupata majina ya halmashauri zingine pia. Sasa kama ninavyowajulisha kwamba waga kuna kuwepo na namba za simu, nitaficha namba za simu za wahusika, lakini majina yako hapo. Utaona kata yako na uangalie kama jina lako limetokea na yes, jina lako. Kwa hiyo orodha ni kubwa na kata na maeneo. Kwa hiyo cha msingi ni kusoma na kuangalia hiyo kama jina lako lipo hapo. Hii ni kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Majina yameshatoka na maeneo ya kufanyia yameonyeshwa hapa juu kwenye hili jedwali la kwanza, shule hili jedwali la pili ambayo inaonyesha kata na eneo ambapo usaili utafanyika na tarehe ya usaili. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia, kwa sababu hili zoezi litaanza kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 ninavyoonyesha kwa mujibu wa hii ratiba. Sasa nitaweka linki ya hili tangazo, mtu wa Shinyanga au mtu ambaye uliomba hizi nafasi uangalie kama jina lako limeapia kwa upande wa mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya Shinyanga. Kama utakuwa na swali katika hili, naomba uniandikie kwenye comment, lakini hii ni kwa upande wa watu walioitwa kwenye usaili upande wa Shinyanga. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Bye bye.